Bariki sadaka zetu. Baba wa mbinguni, twasema ni asanti, umetupatia mwaka mwingine wa kuwa mbele yako. Tumehisi tumenyenyekea mbele ya ulinzi wako na nguvu zako za mbinguni. Tunakuomba wewe mfalme mwenye nguvu zote, utubariki, uturehemu, utuoshe na damu ya mwanao kondoo, ipate kututakasa dhambi na hatia zote tuondolewe. Sadaka hii naitakasa katika jina la Yesu. Bwana, kuna mahitaji mengi, kuna mambo na kurudi shule, kuna maisha, hali iko juu, lakini tazama, kuna kiwango kimeletwa mbele yako. Naipokea na itakasa katika jina la Yesu. Wale wametoa mpaka kwa simu, tunawabarikisha pamoja na hizi sadaka. Ikubali mfalme wa mbingu na nchi. Ubariki watu hawa, uwapatie afya nzuri, ubariki kazi ya mikono yao, wabarikie katika biashara, baraka zote za faida duniani na mbinguni wapatie. Ubariki ndoa zao, familia, watoto na jamii nzima katika jina la Yesu. Hata anga iwakubali, iwabariki. Na ni katika jina kuu la Yesu tumebariki sadaka zetu. Amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi unapoketi. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. God is good and all the time. Asanti. Najua stima imepotea. Mama Kimu akisifu na yeye akaendelea akasema before ziwe tulisifu. Amen. Na ninakumbuka siku moja kuna, mnajua hizi watu wanaenda contest kuiba, kusifu, mashindano eh? Ile inaitwa international levels. Sasa mtu mmoja alikuwa na gitaa na ndiye alikuwa anaenda kuimba naye. Alipoingia kwa stage akacheza kinanda yake, gitaa yake, aibe wimbo, apatiwe marks, na alikuwa anapigania zawadi kubwa sana. Na watu wengi walikuwa wamekuja, mpaka president na queen wa England alikuwa pale. Lakini alipoendelea kuimba stanza ya kwanza, ile mnajua waya ya gitaa ni sita, ile solo gitaa, waya moja ikakatika. Sasa ikikatika, Kimani atakuelezea kuna maneno hapo, kuna mahali wimbo haitaingia, lakini aliimba kama bado waya iko. Alipoendelea kucheza na zile zilibaki tano, ingine ya pili ikakatika akiwa yupo nusu, na sauti haikubadilisha. Akaendelea kusifu, akaendelea kuimba, akiendelea before amaliza, akibakia sekondi 10, waya ya tatu ikakatika, na akaiba akaiba. Sasa wale walijua waya imekatika ni yeye, lakini wale walikuwa wanasikiliza wimbo hawakujua waya ya gita ime, ndiye alikuwa mshindi. Amen. Ambia mwenzako waya zako zikikatika utaendelea. Amen. Najua Chege ametuambia habari ya miaka mingi kanisa wakati ilikuwa ya mabati, na amesimamisha mama mdogo. Mnajua mama mdogo wakati tulikuwa kwa ile kanisa mzee, unajua tulikuwa na changamoto nyingi, changamoto. I'm telling you, kununua tishu ya choo, tishu hii ilikuwa ni ngumu sana. Ni kama kuchukua sadaka na ukope uongezee itoshe ya kununua tishu. Sasa mama mdogo alikuwa anakujaga mapema, anakata maigo ya mingi, anaweka wapi? Pale. Tunasikia tuko mbele, anafagia hiyo kachoo na jifu, inakuwa safi. Praise God. Naye mnamuona Miriam, before mtuletee hizi meza mzuri hazitaki vitambaa, ndiye alikuwa anatuletea kitambaa ya kutandika kwa meza ya kanisa na kufunika kiti ile nilikuwa nakalia. Ile kiti nilikuwa nakalia, unajua ingine inakaaga kabao hivi, iko na backrest, lakini kitu ya kukalia inaweza toka. Ilikuwa ya ngozi. Sasa ilikuwa imekatika katikati, imeisha. Sasa alikuwa anakuja anaifunika vizuri, nakalia, nasikia niko nimegusa bao kidogo, lakini shuka iko. Hii ni maridadi. Praise God. Na pia mwenzako umetoka mbali hata wewe, na utaenda mbali. Amen. History must be there, but you can always shape your future. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha sana Bwana John Kang'ata. God bless you, na mke wake Milka. Tumetoana kwa mbali sana. Wale wananijua nikiwa kivuli, Ndipo tulianzana na hawa. Siku zote nimeenda Nairobi, wamenishughulikia mahali nitalala, tutakula wapi, siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Siku zile tumeenda ng'ambo kutembea, wao ndio walikuwa na take charge mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamekuja wametukaribia. Sasa ni zamu yangu kulipa deni. Praise God. Kwa hivyo tukimaliza ibada tutaombea ushirika pamoja na familia, na kama kuna mwingine angetaka kujiunga na ushirika huu tutaomba baada ya ibada. Pia nimeambiwa kuna watoto wanarudi shule wiki hii, kwa hivyo itabidi tuombee watoto wote leo. Si ni vizuri? Pia tugojee tutapatiwa ratiba ya mwaka tunapokutana, isipokuwa mwaka huu tunaweza kuwa na mabadiliko. Saturday ile ingine, wacha hii ile ingine, tunaweza kuwa na viongozi wote tukutane hapa tupange mambo ya sub region, alafu watu waje wapange ya kwao, tukigojea huko juu ya national na ya diocese. Nitataka kuwashukuru sana wale wote walikuja pale kesha, wale walitusaidia kufanikisha mkesha huo. May God bless you so much. Wale walituombea, nyinyi mlitoa pesa zenu, mkatoa hekima yenu, mkajitoa. May God bless you so much. Kama sio nyinyi hatungefanikiwa. Nginya Ngai nyendaga andu ekuhuthira. Mungu anahitaji watu watumie ajitukuze. Pasipo na watu atatumia, anaona ako empty. And that is why umeumbwa hapo, ndiposa Mungu akikuhitaji ukipatikana anasikia niko na mtu wa kukutuma, nikiitana kuna mtu wa kuniitika. Sasa tuliitwa mkaitika, may God bless you. Praise God. Ningetaka kunena mambo kidogo siku ya leo, na ni kujitayarisha tu habari ya mwaka. Ningetaka tusome katika Psalms 37 verse number 5, alafu tutaendelea kuongea. Zaburi 37 mstari wa 5. Bible inasema Thaburi 37 muraini wa 5. Umefika hapo? Inasema hivi hiyo Bible: Uhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova, mwĩhokage owe, nake niwe ũrĩgũthondekagĩra. Hivyo ndivyo Kikuyu inasema. Kiswahili sijui, lakini wacha nitafsiri kidogo. Inasema njia zako ziashirie kwa Mungu, umutumainie yeye pekee, naye atakutengenezea. Kiswahili mzuri inasema nini? Eh? We Mama Joy umepewa sauti mzuri. Soma hapo ulipo. Ehe.
Mkabidhi Bwana njia yako,
Mkabidhi Bwana njia yako,
pia umtumainie naye atafanya.
Pia umtumainie naye ata. Hiyo ni promise. Hiyo ni nini? Hapo Mungu atafanya ama hatafanya? Atafanya ukifanya nini? Ukimkabidhi. Kumkabidhi. Praise God. Sasa sichege ukuje hapa tuicheze mchezo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chairman yako hapa. Eh? Tuseme chairman ako hapa, Bwana Chege, and happy new year. Na Mungu akubariki, ulijitolea sana. Kesha, usiku, mchana. Sasa tuseme Chege ako hapa na ako na vitabu. Ako na nini? Baba Nyeri, Pastor Laban, sikuja hapa. Tuseme leo Pastor Laban asimamie Mungu. Simama huko juu kwa kona hapo, juu kabisa, hapo hapo hapo. Sasa tumwambie Chege, ukimkabidhi njia zako Pastor Laban, naye Pastor Laban atakufanyia kitu mzuri. Atakufanyia kitu. Nani anaanza hapa? Ni Pastor Laban afanye ama ni huyu akabidhi? Eh? Nani anaanza? Chege. Akimkabidhi Pastor Laban na yeye atafanya. Na kama hatamkabidhi, haya tuone akimkabidhi. Kumkabidhi ni kusema nini? Hebu tuone vile Chege anaelewa kukabidhi. Hebu mkabidhi njia zako, vitabu vyako Pastor Laban. Amemkabidhi? Amempatia yote.
Alafu amegojea. Hiyo ndio kukabidhi. Kufanya nini? Itoke kwako iingie mikononi mwa njia zako, zitoke kwako ziingie mikononi mwa Mungu. Pastor Laban asimamie Mungu. Na wewe uone njia zako uko nazo. Uone hauwezi. At best you are very weak. You cannot. Uone umemtambua Mungu, umemjua mahali yako. Uchukue hatua, utembee, umpelekee njia zako, umpatie. Na yeye akipokea atafanya. Praise God.
Amen.
Wapatie makofi. Sasa ambia mwenzako uko tayari kumkabidhi Mungu. Niwe hali ya kuneana. Unajua unaweza kabidhi ashike na bado wewe umeshi. Hiyo mnang'ang'ania. Mungu anataka umpatie everything, I take you over. Praise God. Sasa leo mimi ningetaka tuweke akili yetu ya kwamba kuna mambo mengi tungetaka kufanya hatuyawezi bila Mungu. Na sisi tusikia kwamba ndani yetu we are very free kutoa kile tuko nacho, kile tunahitaji, ile mwelekeo tuko naye, we surrender all unto God. Tumpatie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaulize, ni vyema Mungu angetaka tupange ama angetaka tukae tu mipango less? Eh? Ni mapenzi ya Mungu binadamu kujipanga ama binadamu ameachiwa akae mpango less? Ni mapenzi ya Mungu. Bible inasema nini? Jeremiah 29:11? For I have good plans for, niko na mipango miema juu. Kama Mungu ako na mpango mwema juu yako na Mungu aliketi chini akakupangia, wewe unastahili kujipangia ama ukae mipango less? Situanze mwaka na kuchemsha bongo. Tupange ama tusipange? We remain planless or we plan? If God has good plans for you, should you also plan? Yes or no? Yes. Oh, good. Na tukipanga mipango, tunaweza pata success ama tunaweza anguka. Kwa nini watu wanaanguka? Kwa nini kuna kuanguka, kuna failure? Why do we fail? Ni sababu ya kupanga ama kutopanga? Kuto? Ona githungu kiugaga failing to plan is failing to fail. Ukikosa kujipanga, unajipangia kuanguka. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na kupanga ndio ile nguzo ama pillar ya kufanya mambo yako ifaulu. Praise God. God is good. Na ndiposa upange, hauwezi pangia kitu ambacho haukielewi. Ni kweli ama si kweli? Si lazima uwe na kitu kwa roho na ingie kwa akili ndiposa uipangie. Tuseme ungetaka kununua ng'ombe na hauna ng'ombe, itaanza wapi? Sianze kwa roho, uitamani kwa moyo, iingie kwa akili, uanze kuipangia italala wapi, utajenga zizi wapi, itakuwa ikikula nini, atakuwa kikamuliwa na nani. Si ni kupanga? Praise God. Ukipanga mipango hiyo mipango unapanga ndio tunaita vision, ndio tunaita nini? Lazima tuwe na maono. Praise God. Na ndiposa mipango yako iwe vizuri, niweke hiyo sauti chini kidogo. Ndiposa mipango yako iwe mizuri, lazima umtumainie Bwana, lazima umtumainie. Umenye ni urenda ng'ombe, no mbeca iria yumaga ndũrĩ tiga Ngai akũheire. Ujue unaweza taka hitaji ng'ombe, lakini ng'ombe akikuja hapa hauelewi mambo na hewa, mambo na magonjwa, lakini Mungu ndiye anaweza ilinda ifaulu. Praise Jesus. Ujue katika kila mpango kuna ile kazi yako muhimu na kuna kazi ya Mungu. Ukipanga kuna mahali wewe utacheza, alafu kuna mahali Mungu atacheza vizuri.
Paulo akasema work out your own salvation, atĩ na mũrutagĩre ũhonokio wanyu wĩra, fanyieni wokovu wanu kazi. Hiyo ni binadamu, that is part of God. Lakini wokovu umeletwa na Yesu, na yeye Mungu ako hapa akusaidie. Ukiufanyia kazi akupatie nguvu ya kufanyia kazi, na malipo atakupea. Kwa hivyo kuna pati yako na kuna pati. Kwa mfano mzuri, wale watoto wako shule leo nitawaombea, si ni kweli? Nikiwaekelea mikono niwapake mpaka mafuta. Leo nitawapaka mpaka mafuta, niwapake mpaka mafuta, alafu aende shule aseme, pastor aliniwekelea mkono nikapewa anointing ya masomo, wacha nilale. Mtihani ukikuja ni kufanya tu in Jesus name kupita, in Jesus name kupita, in Jesus name A, in Jesus name B. Atapita ama ataanguka? Akianguka, nani amekataa kufanya kazi? Kuna pati yake, kuna pati na kuna pati ya Mungu. Pati ya Mungu ni kusaidia akili kuelewa, kuweka magonjwa kando, kufanikisha mzazi apate school fees, kuleta walimu, kuwafanya wasigome. Mambo iko sawa, lakini kuna kazi yako ya kusoma yako. Tukiwaombea leo, sababu kuna mashamba, tuombee watu wako na mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Ama Pastor Laban leo aseme tumeombewa, kazi yetu imebarikiwa. Athiĩ ahingĩre ng'ondu ciake kiugo, oigage mũhũne rĩera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Hawapatii maji, hawapatii dawa ya minyoo, hawapatii chakula, alafu anataka auze na zizaane. Atapata ama hatapata? Hapati. Nani amekataa kufanya kazi? Kuna pati yako na kuna pati ya Mungu. Kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Yako ni kupanga, Mungu ni kufanikisha. Na wewe weka imani kwa Mungu, weka imani kwa. Na tunapoendelea kujipanga, sababu nitawaambia maneno ya kupanga hapa, lazima kila mtu asikilize vizuri. You must listen and listen well. Tunasikiza kutoka wapi? Huwa tunasikiza kutoka ndani yetu. Kila mtu ajue kujisikiza ndani. Ũiguage na kũu thĩinĩ kũroiga atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kusikia mpaka ndani. Ndani yako inasema nini? Ni vizuri kusikia kutoka mbinguni Mungu ananitakia nini. Na ni vizuri kusikiza ground. Kuna mtu mmoja aliandikia Uhuru Kenyatta barua akamwambia ground ti kwega. Alikuwa amesema ni kuzuri, lakini kuna mtu mmoja anamwambia ground si kuzuri. Ni kumaanisha kuna lazima usikize vizuri, usikize. If you don't listen and listen well, unaweza pita ile njia ambayo sio mzuri. Unaweza chukua njia zako upelekee Mungu kitu hawezi pokea. Ngai ndangĩoya njĩra hĩngĩcanu ina gĩko. Lazima achukue ile njia safi iliyo anaona kwamba hii njia ukipitia mimi nitajisifu. Niĩ ndĩ Ngai nĩngũgocwo. Praise God. You have to listen and listen well. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunajua mapenzi ya Mungu namna gani? Nigetha igue nĩ Ngai wa kwarĩria rĩ, ni nini hiyo tunasikiza? If you really want to distinguish ya kwamba ni Mungu anakunenea, ukitaka kujua ni Mungu anakunenea, katika ile sauti ya ndani inakuaga na amani na furaha. Praise God. Inakuaga na amani na furaha. That is the presence of God. Hiyo ndio kitu, the symbol number one ya kujua hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Ukisikia ndani ya moyo wako ile unafikiria, haileti mgawanyiko, haileti kusukasuka, inaleta ile satisfaction. Hapo kuna sauti ya Mungu. Praise Jesus. Namba hiyo ingine, lazima uwe na imani katika Mungu. Bible inasema Hebrews 11:6, for without faith it is impossible to please God. Pasipo na imani haiwezekani kumfurahisha Mungu. Gũtarĩ wĩtĩkio hatingĩhotekeka gũkenia Ngai. You must have faith. Na imani ni nini? Imani ni kwamba Mungu hata kama hakuna ofisi ya konaye mahali naweza enda nigongagonge, ofisi ya Mungu ni hii, niamini yuko. Kuna mambo naweza jiangalia hivi, kama vile Chege amesema tujijaze, uangalie mambo ambayo inafanyika surrounding your life, ujue hapa ni mkono wa Mungu unatembea. Praise God.
Kuna mambo unaweza angalia dunia hii ujue ya kwamba kuna Mungu anatawala. Uga amen. Wale watu wametoka makutano, kuna watu walikuja wanaitwa Caritas. Waliwachibia mashimo, wakaletea karatasi, waweke ndani ya shimo, waweke maji, alafu maji itakaa hapo. Ya kwamba hiyo karatasi itafanya maji ikae wapi? Inaitwa dam liner. Ni kweli ama si kweli? Lakini niulize, wale wameenda Indian Ocean, Indian Ocean iko na dam liner na Pacific iko na dam liner. Wale wameenda Lake Victoria kuna dam liner huko. Tunaambiwa na science maji ina evaporate, ati inaenda damu inakauka. Lakini hizo nimetaja tangu dunia iumbwe, matire mahwa na matirahwa. Praise God. Ni nani yako hapo? Huo ni mkono wa Mungu unatawala. Praise God. Watu wameshiba mashimo, wametoa maji kule chini vizima, wanashiba huku chini. Lakini wale wamepanda hapa Mount Aberdares na wale wamepanda Mount Kenya kama mimi, kuna maji huwa inarukaruka huko, inateremka inakuja Gobit. Ni nani no watuthurie maĩ macio na kũu kĩrĩma-inĩ? No matũragia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, God is good. Unaweza angalia mambo kama hayo ujue kuna Mungu anayetawala. Hata kama Simoni ana na wĩihũrie ta ũrĩa Chege oiga uge nĩ tondũ wa ũcio nĩkĩo ngwĩhoka na nĩkĩo ngũbanga tondũ nĩ akũndeithia. Praise God. Na lazima uwe na lengo, uwe na nini? Na lengo. Ngai nĩendaga mũndũ wĩna mwerekera. Praise God. Waingereza huwa anasema ya kwamba kama hauna mahali unalenga, kama hauna mahali unaweka mawazo yako pale, wewe njia zote ni sawa kwako. Ukifuata hii unaweza tembea, hii ikienda kuzimu unaweza tembea na hiyo, hii ikienda kwa wanyama unaweza tembea, sababu hauja decide ni nini nataka kufanya, ni nini nataka kuachieve, ni nini nataka mwaka huu. Praise Jesus. Mambo ni mengi, na ni vizuri pia kuwa na roho kubwa, ngoro ina hinya mũingĩ na ngoro ĩtabunjabunjĩkaga na ihenya. Amen. Roho isiyobunjabunjika hovyo hovyo ni roho ambayo ni gumu, roho gumu, roho gumu. Bible yugaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs, andũ arĩa athingu momagĩrĩria ta ngatia, wale ambao ni watakatifu wanaomdhamini Bwana wanavumilia kama simba. Huu ni mwaka wa kuvumilia, kuwa na roho kubwa na roho gumu. Praise God. Usifujafuja na tumambo. Unajua kuna watu wanafuja na roho. Ukivujika roho unaashana tu, mambo ina Musa. Siku moja Musa amekaa 40 days kwa mlima akiomba, wakiomba na Mungu, wakizungumza. Amebeba masheria zile 10. Akikuja anapata watu wanaabudu sanamu. Roho yake ikavunjika mara moja, ikaigiwa na hasira, akavuja amri za Mungu. Kindu arĩhire thogora thikũ 40 days, 40 nights, athũkangia na seconds. Niĩ ndahoya ngoro cianyu itikabunjabunjũke. This year, hata kama mambo inaweza kuwa gumu kiasi, roho yako ikae gumu. Ukae kama simba. Praise God. Ukae kama umĩrĩrie ta ngatia. Na andũ arĩa momagĩrĩra na makiragĩrĩria nĩ matũragia shaitani. Praise God. Kuna mambo inaweza kuja shetani aone umepanga vizuri, umepanga vizuri, akuje ajaribu kuharibu. Na wewe herera ni agũthũkia. Leader, tetea hapo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima akili yako ujiandae huku. Useme I will overcome. Si tumeambiwa na kwaya hapa ya kwamba ulimwenguni mutadhihakiwa, mutakataliwa na mutadharauliwa, lakini msife. Yesu ashashinda, hata wewe ni mshindi. Praise God. Lazima kuwe na vitu ya kukupinga. Na wewe lazima ujionyeshe ya kwamba haupingiki. Na sitaki useme kama Rogoro alisema hatupanga.
Sisi tuseme hatupingwingwi. Huwezi pingika, huwezi. Yes, you are unstoppable in Jesus name. Ya kwamba utasukumana mpaka ufike mwisho. Ukae kama Paulo anasema, I will press on. Na wewe you press until you reach the mark. Praise God. Watu vizuizi ni mingi. Vizuizi lazima ziwekwe na shetani hapa na pale, lakini lazima ujidhihirishe mbele ya adui ya kwamba na wewe hautishwi na vizuizi. Praise God. Eni, no nginya twĩihũrie, tondũ nĩ cege twĩihũrie. Na ndaigua ta kũiguĩte Ngai, nĩ mwaka wa kwĩihũria. Bwana Yesu asifiwe. Yes, usikubali kufurutwa chini, jijaze. Wale wamekuwa madereva hapa, kuna lori kidogo na lori kubwa, na kuna gari kidogo kama hizi zetu. Hizi gari kidogo ukitaka kugurumisha usonge, unaweka on, unaweka drive, you leave, you take off. Lakini kuna zile gari za masafa, zile zinabebaga mzigo. Ati hiyo lori ikibeba chakula iletee Gobit, ikifika hapa mnaweza gawiwa chakula 3-4 days. Tondu yoke kuite wega na yumite kuraihu. Hiyo lori ikiwa na mzigo na inataka kuanza safari, ikiwekwa shafi hivi inagurumaga hapo, inaguruma, igua dereva akiuga nĩ kũihũria ĩraihũria mĩruki, inajaza, inafanya nini? Mara anashikilia na kanyaga mafuta, he. Unasikia imejaza, imejaza. Ikianza safari, hata ile mlima inakaa hivi, hata kama itaenda kama mwendo wa kobe, itaumaliza. Tone keihũririe. Mwathani arogocwo. Na ile mzigo yote imebeba itafikisha. Praise God. Na wewe mwaka huu hautaenda kumaliza ukiwa empty, utaimaliza ukiwa umebeba baraka. Na wewe ujijaze mwanzo huu. Praise God. Na msife moyo, usife. Na lazima pia ujiposition, ujiweke mahali ya kwamba ni mimi nitaongoza maisha hii, ni mimi nitakaa mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vile unaweza panga mambo alafu ngoja wengine wafanye. Hapana, ndiposa ikifail una mtu wa kublame. Don't. We position yourself ya kwamba mambo eventually ikitoka hivi nitasema ni mimi na Mungu wangu. Usiwe na mtu wa kulaumu. Ndio kuri andu mahoyaga andu aria angĩ idea, unaona atia? Ah, niko na 15,000 hapa, unaona aje? Nifanye nini? Sasa nikikwambia vile utafanya, ukienda uanguke, ugoka kunjira ni watumire ngwe. Na uanze kuniita shetani. Na hapo hakuna Mungu. Wewe panga na useme I am the master and the mistress of my plans. Ni mimi wa kutawala. Ukae kama Oliver the Omega. Ni mimi. Mambo ikiwa safi ni mimi. Nikiona kasoro ni mimi. Hakuna kusema ni tondu andu aria matwamorotaga andu aria angi. Kila mtu, hakuna siku utafanya decision wewe. You always wait somebody else akuambie. Hiyo si mzuri. Ni vizuri njia zako, njia Bible haikusema njia zako patia Kamau akupeleke kwa Mungu. Ni wewe uamue. Praise God. Tusome katika Mwanzo 41 mistari miwili. Kĩambĩrĩria 41 mũraini wa 39. Mwanzo 41 39 40. Bible yugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ. Nasoma na Kikuyu, nitaongea na Kiswahili. Firaũni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, tondũ Ngai nĩakuonetie maũndũ maya mothe-rĩ, nguga atĩrĩ, atĩ hihi gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũbarĩrĩri maũndũ na mũũgĩ gũgũkĩra. Tondũ ũcio we nĩwe ũgũtuĩka mũrori wa nyũmba yakwa, nao andũ akwa othe marĩathagwo nĩwe o ta ũrĩa ũriugaga. Ũndũ ngũgũkĩra naguo no gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Praise God. Ukiangalia mistari miwili vizuri, ni wakati kulikuwa Firauni ameota ndoto, watu wamekosa kutafsiri, Yusufu ndiye ametafsiri. Na vile Firauni aliona Yusufu akamwambia, wewe ni Mungu amefanya uelewe mambo haya yote. Na mimi naona hakuna mtu mwingine mũbarĩrĩri nĩ kuga atĩa na Gĩthweri, tondũ aramwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũbarĩrĩri maũndũ na mũũgĩ tiga we,
Mwenye akili na hekima.
mwenye akili na akasema mwenye sioni mtu mwingine mwenye akili na hekima kukuliko wewe, na kwa sababu hiyo nitakufanya uwe mwangalizi wa nyumba ya kifalme na watu wangu wote utawatawala. Kile mimi nitakuzidi naye ni kuwa tu nimeketi katika kiti cha ufalme. Nimeona haraigererwo. Na alikuwa ametolewa jela. Mjue huyu ni habusu, alikuwa ametolewa jela. Sasa nataka tumweke kwa akili zetu sisi wote, tuone jinsi ya kupanga. Wakati Joseph aliambiwa yeye ndiye atafanya mipango yote ya nyumba ya mfalme na katika nchi yote ya Misri, na ametoka jela, alimewekwa nguo mzuri. Joseph anaonekana anaanza mipango immediately. Praise God. Alianza kumwambia mfalme, inaonekana kutakuwa na wakati mzuri wa kupata chakula na wakati utakuwa mrefu pia wa kiangazi. Number 1, tutengeneze nyumba za kuweka chakula. Hiyo ni kupanga ama ni kupangua? Na hapo amesimama, ameanza kupanga immediately. Ameanza kupanga na akili zake akasijaza ile maneno mfalme alinena. Kuna kitu kilikuwa kimemjaa kwa akili, alitoa. Mahali alikuwa ametolewa kwa jela, kuna yule alikuwa amesababisha aingie jela bila hatia. Kuna mtu mwingine alikuwa amemwambia ukienda unikumbuke, utaje jina langu mbele ya mfalme, alisahau. Alikuwa na bitterness kwa kichwa na moyo wake, lakini alipoona kuna maneno ameambiwa na mfalme na ni ya kusaidia nchi mzima, hakuongea habari ya bitterness zake, na hakuna siku ameenda kwa mfalme akamwambia na kuna mtu mmoja ningetaka kujilipiza kisasi kwake. Ndĩrakwĩra korwo nĩ ũmwe witũ wĩ haha no ti inyuĩ mũrĩ gũkũ, nĩ arĩa matarĩ gũkũ matanoka maheo wĩra ta ũcio. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũndiuna arĩa mamatwarĩte nje. Lakini Joseph ndiposa apange mipango mizuri, mambo ile ilikuwa ni ya zamani ya bitterness aliweka kando. Hakuna siku utapanga vizuri ukiwa na chuki na ukiwa na watu umebebana na wao. Mipango ĩyo kũbanga ndĩkũfaulu. Lakini kama utaweza kuweka watu wamekukosea rasia wote chini, hata kama ni wazazi, hata kama ni watoto, kama ni bibi ama bwana, ama ni mambo ulifutwa kazi na ukanyiwa mshahara kama baba Kanyora, hizo bitterness uweke chini, useme Mungu anasema ndekereria njĩra ciaku nguthondekere. Useme nitaenda kwa Mungu bila chuki, bila bitterness, bila hasira, nipatie Mungu njia zangu anitengenezee. Mwathani arogocwo. Ukusanye kusanye hivi upelekee Mungu. Joseph akaweka yote. Namba 2, akaanza kuangalia, mimi nimewekwa juu ya kutawala watu. Akajisikia ya kwamba amekubalika na mfalme. Nigetha ubange mibango yaku ikinyanĩre wega, ona igua nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte mbere-inĩ ya Ngai. Usiangalie uone kama Mungu amekutupa. Uanze kuangalia uone mimi si msafi, mambo yangu imefanya mabaya, Mungu ameniacha. Hapana, mimi naongea sasa hivi. Mungu ameniambia tumpelekee njia zetu azing'arishe. Uigue wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yusufu alikuwa ni mtu amemwamini Mungu sana. Na wakati alikuwa na panga, alikuwa naombea nchi ya Misri na alikuwa naombea mfalme. Na akatoa mwili wake, nguvu yake, hekima yake kumtumikia Firauni. Praise Jesus. Na alifaulu. Mwathani arogocwo. Ni vile hatuna hiyo picha mzuri mũkorwo nĩ mũramenya ũrĩa Egypt yaiganaga na thĩ yothe. Mtu mmoja kupangia the whole country chakula ya miaka 7 sio kitu rahisi, ni kitu kubwa sana. Mwathani akumio. Si hapa tumepata na mambo ya food relief ya hapa Laikipia.
Watu wamepigana kwa hiyo. Zingine zilikuja, watu wakasema sikufikia watu. Siku moja nilipatana wamama pale wakiteremka wakisema tulitokea saa 3 kupewa chakula. Tumepewa saa 10 na twekirirwo gikombe ũguo kĩa mboco kiu. Ile ĩtagwo atĩa? Ti ndung'u. 15, hiyo 15, hiyo 15. Waliwekewa mo, lakini chakula ilikuwa imekuja na magunia, ilienda wapi? Na hii ni ya kitu kidogo wako population kidogo iko hapa. Yusufu alitengeneza chakula ya nchi nzima pamoja na nchi jirani. Wakikuja wanaekea chakula ya kutosha na itiathirire miaka mugwa. Ucio ni ugi wa mundu e wiki kana ni mundu na Ngai. Hizo ndizo njia kupeana mambo yote kwa Mungu akusaidie. Kuna mahali refu hauwezi pita, lakini Mungu mwenyewe atakupitishia hapo. Na Yusuf ndekite mathabu ta Nancy. Hakuwa amefanya accounting, hakuwa ameenda shule ya mtu yeyote, lakini Mungu alipoenda kwake, Mungu alimsaidia kupanga hesabu ya nchi pamoja na nchi jirani. Ona no uhote wika undu. Mwathani arogocwo. So long as wĩna Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Thimo 11 mũraini wa 14. Proverbs 11 verse 14. Proverbs 11 verse 14. Nitasoma na Kikuyu kwa sababu ya time. Proverbs 11:14 Kikuyu inasema kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega kĩrĩndĩ kĩa bũrũri nĩ kũgwa kĩgũaga, no kũrĩa kwĩ aheani aingĩ a kĩrĩra gũtũũraga kwĩgangarĩte. Ya kwamba mahali kuna mipango mizuri inapangwa, nchi hiyo inasimama vizuri, lakini kama kuna mipango mizuri nchi inaanguka. Mĩtabarĩre ti mibango. Kwa hivyo huyu ni mwaka tujipange mapema, ni mapema. Na nikio ndehire hii topic ya planning for the year 2025. Ujipange vizuri. Bible inasema kama hakuna mipango mizuri taifa litaanguka. Na mimi niseme kama hakuna mipango mizuri kanisani itaanguka. Kama hakuna mipango mizuri kwa familia, familia itaanguka. Kama hakutakuwa na mipango mizuri shuleni, wanafunzi wataanguka. Lakini kama utakuwa na mipango mizuri kwa biashara yako, biashara yako itanawiri. Praise God. Rĩu garũrũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre na Gĩthũngũ, plan and plan well. Inasema mahali kuna watu ambao wanapeana mawaidha wakiwa wengi, hawa watu wanafanya taifa kusimama vizuri. Wakati unapanga vizuri, nĩ wega kũinvolve andũ arĩa angĩ onakorwo nĩ maũndũ maku kĩũmbe. Praise God. No ti kũmorio gwĩka atĩa, nĩ kũhoya kĩrĩra, kũhoya. Na wakati unafanya hivyo, lazima utumie akili mzuri. Sio watu wote unaweza omba kĩrĩra. Ĩni kwĩ mũndũ tweragwo hĩndĩ ĩmwe ile story mnajua ya Kafuku na wa Mahiti. Kafuku aliombwa hiyo mawaidha, lakini aliambiwa Mahiti, ile utafanya ni kupiga bibi. Alienda kupiga bibi yake, baada ya kukue kuzuri kukaa kubaya. Sio watu wote unaweza ambia wakupatie advice. Yule mtu ambaye unaweza omba advice ni yule mtu ambaye unaona hata yeye amefaulu. Praise God. Yule mtu ambaye amefaulu, yule mtu ambaye amefaulu, ni vizuri kuangalia ni nani naweza share naye. Ndukae kwaria na andũ othe maũndũ maku magĩthũke. Yule mkulima aliimba akasema kĩroto
Kĩroto gĩaku na nĩgĩatũmire
Hau niho ngwendaga. Ti andũ othe meragwo. Ĩĩ. Andũ amwe no magũtĩrie. Niĩ ndahoya ndũgacemanie na wa gũgũtĩria, ũcarie mũndũ ũngĩgũteithia gũthiĩ na mbere. Ĩni, kũrĩ andũ mangĩka atĩa? Mangĩgũtĩria. Hapa inasema kũrĩ andũ aheani kĩrĩra ega na kũrĩ andũ aheani kĩrĩra oru.
Ni vizuri huo ukisikiza tondũ nĩ tũhetwo kũmenya mũndũ ũcio ndeto ici akũhe rĩ nĩ cia kũndeithia kana itiko. Eni. Chapter hiyo, next chapter 12 verse 11 inasema mwĩrĩmĩri mũgũnda arĩtũraga na hũni, ĩndĩ mũrũmanĩrĩri na mbũrũrũ nĩ kwaga agĩte wĩcirio. Proverbs 12:11. Mwĩrĩmĩri, yule mtu ambaye anajilimia shamba yake atapata chakula cha kutosha, lakini yule mtu ni wa kufuataga watu hapa na pale, hana akili mzuri. Na si mimi natukanana, ni Bible inasema agĩte wĩcirio, hana akili, hana nini? Wale watu wameamua this year, utatokea town, unasuguka tu, unaingia hoteli hii, unakopa mandazi mbili, unatoka hoteli ingine, unakopa 50 pale, ũkũrĩkia mwaka wĩ mũthĩni na nĩ ũgaconorithio. Watu ambao wameamua kufanya mbururu this year, tiganai na mbururu. Mũndũ nĩ ehang'ie arute wĩra na moko make. Bible inasema mwĩrĩmĩri mwe, hata wale wataenda shule, jisomee, enda usome vitabu. Wale wanaenda course, enda uwe champion. Wale wataenda kuajiriwa mahali, fanya kazi kwa bidii. Praise Jesus. Wale wanafanya biashara, fungua biashara yako masaa mzuri. Ndũkoige nĩ tũhoeirwo ũhingũraga wĩra thaa 10 na wahinga thaa 11 ũkoiga ũmũthĩ gũtiuma kwega. Kuma kwega nĩwe ũgũtarire. Nĩ ũingĩhirie mbũrũrũ waga kwĩrĩmĩra mũgũ ĩra ũcio ũngĩ wĩrĩmĩre mũgũnda. Jifanyie kazi. Praise God. Lazima uwe committed na uwe mtu very responsible kwa ile mipango unataka kupatia Mungu. Na lazima uwe ni wewe wa kujitawala na mambo na idleness tuashe. Praise Jesus. Ndugetikire gutindaga muciĩ gwatuka na gũtirĩ kaũndũ wĩke. The whole day una shida shule, haujasoma, haujafanya kitu. Una shida the whole day na hakuna kitu umefanya kwa nyumba. Ndĩrona no ũru pastor agĩcere hwaĩ-inĩ akore gĩkombe kĩa macũrũ na nĩ arona gĩkĩ nĩ kĩa rũcinĩ na rĩu haha na nĩ ũra mũrahoe gũkũ kwagĩre no akũhoya no kwage kwagĩra. Lazima ujipe shughuli, ujipe nini? Eni, arĩa mararĩithia tũrĩithie wega, wale wanalima tulime vizuri. Mimi naamini ya kwamba Mungu alisema ya kwamba tumutafute na kile tuko nacho atatuongezea. Mimi najua kuna watu wataongezewa, lakini sio wale watakaa idle na sio hawa wa bururu, ni wale ambao ni ere mirimego. Eni he, praise Jesus. Nguthomere hangi ngithie kurikia ndina ndagĩka ta 3. Proverbs 26 verse 10. Thimo 26 mũraini wa 10. Njorua ĩthondekaga maũndũ mothe wega, ĩndĩ mwandĩki kĩrimũ wĩra no ta mwandĩki arĩa ahĩtũki. Ya kwamba shujaa anafanya kazi zake zote vizuri kwa uangalifu, anatumia akili kuangalia na kufikiria. Lakini yule mtu anaajiri mjinga, mpumbavu, ni kama yule tu anaajiri mtu ambaye ni wa kupita. Hiyo ikiandikwa ilikuwa inasema you must be very choosy. Lazima ujiweke shujaa. Torea Bible iratwĩra we are more than conquerors. We are more than ĩni nĩ mwaka ũyũ no nginya tũbange makĩria. Ugai amen. Mĩbango nĩ ĩtũma maũndũ magacĩre. Atĩ njorua ĩthondekaga maũndũ mothe wega. Kama ni wazee, tupangie jamii zetu vizuri, tupangie bibi vizuri, tupangie watoto vizuri. Kama ni mtoto, ajipangie masomo yake vizuri, apangie mzazi vizuri. Kama ni mwajiri vile vile. Lakini anasema yule mtu ambaye anaajiri mpumbavu ni kama kuajiri mtu ambaye ni wa kupita. Wale watu wa kupita, mũndũ ũrahĩtũka njĩra ũkamwĩra ingĩra ũrĩme mũgũnda, hauelewi alikuwa anafikiria nini. Lazima tuangalie ni watu gani tutaassociate na wao. Bwana Yesu asifiwe. He, unajua kila mtu anakuwa na marafiki na vizuri na rafiki, lakini kuna rafiki anaweza ingia kwa shamba, ukimwajia ilikuwa napita njia, apigiwe simu, aambiwe tunakugoja, akuachie kazi na ae, ama afike kwa kazi aone ile kazi unampatia hakuwa amejitayarisha, agutiganie na mathaa nĩ mahĩtũkire, nĩ agũgũtera time. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mangĩgũtĩria, ti andũ othe meragwo.
Andũ amwe no magũtĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumaliza, wakati tulikuwa tunafundisha habari ya commitment na kutafuta wale watu ambao unaweza saidia na wao, kumwangalia vizuri kitabia, anaongea nini, anaamini nini. Ni lazima ujue yule mtu unachagua kuwa rafiki, karakta zake ziko namna gani. Kuna story huwa tunapeana sana, inasema hivi: mama mmoja alikuwa na watoto na walikuwa na njaa sana, na alikuwa na chakula ya kuwapikia, alikuwa na kiberiti, lakini hakuwa na kuni na hakuwa na ile mawe ya kuwekelea nyungu. Sasa akaenda akatafuta kuni akaleta, akatafuta mawe akaweka kwa kiondo yake, akaleta akaweka hapo. Alipoweka mawe ile tatu, akaweka moto na akaweka nyungu. Si moto inashika, nyungu inaenda kuchemka, moto inawaka sana. Wakati moto iliwaka sana na maji chaanza kuchemka, jiwe moja likaamuka na likasonga. Ile safuria atanekera muturi, ile maji ikamwagikia moto, moto ukazi, na hakuwa na maji ingine ikiwa imebaki, ni hiyo tu. Kuangalia akaona jiwe moja limepata miguu na limeso. Kuangalia vizuri akiona ni nguru. Mnajua mzee Kobe? Yeye akiokota mawe aliona jiwe mzuri, lakini ilikuwa ni hiyo tortoise. Sasa akachukua akaweka wapi? Lakini ingine mbili ilikuwa ni mawe ya kawaida. Sasa moto ulipokuwa sana mwingi, tortoise akaigua nĩ kũhiũhi, hakura na hakupikia watoto, na moto wake ikazi, na ndarĩ na kĩbiriti gĩatigarĩte karĩ kamũguo kau wakĩtie nako matĩrire ũguo. Ni kwa sababu gani? Akichagua mawe ya kumsaidia hakutabua moja, haikuwa mawe, ilikuwa ni mnyama. Na wewe pia lazima uwe mwangalifu, usilete watu wa kukusaidia, mmoja awe ni mzee ona kwa hiũha. Ngai akũhe arata ega mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapea Mungu ile kitu napenda, Ngai nĩendaga twĩrirĩrie. Praise God. Ya kwamba Bible yugaga nĩngatũma merirĩria ma ngoro yaku mahinge. Nani no ũrerirĩria? Nĩwe. No nginya wĩrirĩrie, wĩre Ngai mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira, mipango ĩrĩa yothe ĩbangĩte ndeithia ĩkinyanĩre. Mungu nisaidie, ile mipango yote nimepanga niifikishe vizuri na nivune. Ile kazi nitafanya mwaka huu, Mungu nisaidie, isiwe ya bure, iwe ni kazi ya kuleta mavuno. Wale wako na kazi la sia, maybe ulipeleka mahali haikufikiana, umwambie Mungu nĩndĩragũcokeria ngatho, nilifanya hii last year lakini nilikuwa nataka kuifikisha pale, nisaidie nifike hapo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Niwaletee ushuhuda mmoja hapa, alafu niwaite hapa tu, niite watoto tuwaombee na tuombee washirika wapi hapa. Gikonyo kuja hapa. Apatiwe mic. Patieni Gikonyo makofi. Ni wengi lakini nitaleta huyu mzee hapa. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Salimia watu.
Hi, hi.
Magaithia wega.
Hello. Mũrĩega andũ a Ngai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona Gikonyo last year tumeomba naye sana na pia yeye ameomba. Na alikuwa anatamani, huyu mzee alipokuja sehemu hizi, alikuja wakati hapa kulikuwa na kiangazi na mambo haikuwa mzuri. Na yeye mahali alikuwa ametoka kulikuwa na ni kama alitoka ndani ya nyungu ya moto. Lakini akaamua kukuja pande hii angalau apate afueni, apate amani. Na mimi naona alipata amani. Praise God. Na alipokuja Gikonyo alimwaminia Mungu. Na nakumbuka siku moja akiniambia, mimi naomba nipate mahali tu huku, mahali pa kukaa. Na tukaomba, tukaambia Mungu ampatie mahali anaweza kaa na jamii yake. Praise God. Sasa msikie hii history, mahali amepata kwake.
Huyu mzee amepata kwake. Ako na ploti na haina deni. Lakini hebu musikize vizuri vile alikuwa ameomba Mungu na nini Mungu alimpatia. Wahoya Ngai nĩ gatĩ wahirwo ka mbere.
Andũ a Ngai, Ngai ndĩmwĩre Ngai nĩekaga na Ngai nĩaiguaga. Niĩ nĩ wega toguo Reverend atwĩra, ndaumire itũra rĩa Mathĩra. Na andũ a Ngai ũkona thĩna, pastor atwĩraga kĩũrarũ rũga na Ngai nĩakinyagia mũndũ. Nĩ ndahoire Ngai njũke itũra na ndathomire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩkĩnjĩra oya indo ciaku mũthenya barigici umĩre ũthiĩ kũrĩa ngakũrathimĩra.
Ũthiĩ ũrengete.
Na ndokire Kĩeni. Ndoka Kĩeni ndakeneire Ngai. Twatũngana na pastor haha. Atwĩtire haha njikarĩte atwarĩkia kanitha agĩta mũtumia wakwa akĩnjĩta. Tũkĩhoera haha. Tũkĩnyitana moko ithuothe. Agĩtwĩra irathimo cianyu ciĩkũ? Ciĩ gũkũ. Kwarĩ Sunday. Twainũka Monday ndetĩirwo mbũri ya mũgoma. Ngĩthiĩ ngĩgĩra. Ngĩaka ciugũ ici. Na mbũri nĩ ĩyo nĩ ĩmwe. Hwaĩ-inĩ ngĩhũrwo thimũ ngĩrwo nĩ ũkuona ng'ondu? Ĩĩ, rokera. Ngĩrokera ngĩona indo irĩkũ? Tũgĩthiĩ tũrĩ na mũtumia wakwa tũnagaĩte ũguo pole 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 pole. No twagĩa na gĩikaro kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Tũkĩambĩrĩria kũrĩithia kahora kahora. Ndĩrenda kuma ndiũĩte atĩ ũmũthĩ ũyũ twĩna nyina mbũi, twĩna mburoti itũ na ndĩrĩ thirĩ. Na Reverend ngwĩre ona taito nĩ nyumu.
Amen.
Amen.
Nĩkĩ wendirie rĩa mũthia?
Ũi Jehova Ngai. Ciumĩte ũrĩithi. Ng'ombe na mbũri. Ti kĩndũ kĩngĩ. Ciumĩte hau. Ng'ombe na mbũri. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mzee alipoitiwa kabuzi ya kwanza, alijenga nyumba ya mbuzi wangapi? By faith. By the following day Mungu akaona huyu mbuzi amekaa nyumba moja, hii ingine iko empty, akireherwo ng'ondu. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa akashichunga, akauza, akanunua kang'ombe kadogo. Arakarera, akakashunga, akakashunga, akiwa anafanya kazi yake na kujipanga vizuri, akaitiwa plot. Akachukua hizo mifugo yake yote akauza, akanunua plot. Na amesema ako mpaka na title. Bwana Yesu asifiwe. Ni arabanga kandabangaga? Si alipanga? Na hiyo mipango yote akapea nani? Ambia mwenzako, hata wewe, your time is now.
Amen.
Amen. Patia makofi. Yes, ningetaka tusimame juu tupate kupeana mipango yetu kwa Bwana.